Kwa majina naitwa Marwa Chacha Marigiri, ni diwani wa kata ya Binagi. Leo usiku kuamkia leo imetokea tukio moja kubwa ambalo ni la kusikitisha tena la kinyama. Kuna mwanamke ameuawa kwenye kata yangu kijiji cha Nyamwigura, ambaye alikuwa ni mfanyabiashara wa matunda. Kwa maelezo ya mtoto wake anasema alipigiwa simu usiku kwenye saa 2 akiitwa kwamba wanaenda harusi. Ametoka nje kwamba wanaenda kwenye harusi. Matokeo yake ameokotwa, ameuawa, amekatwa kinyama kweli kweli. Hata kweli kama ni majambazi hawa wamefanya kitendo kibaya ambacho kinapaswa kulaaniwa na jamii, kinapaswa kulaaniwa na jamii dunia nzima. Kwa maelezo ya awali inaonekana na mama katika kwa nani amerushia simu ndo kaka yake kwamba katekwa na ametekwa na majina ameyataja. Kwa hiyo mapolisi wanafanya kazi yao.
Eneo la tukio asubuhi, baada ya kusikia yowe, tukakimbia kushuhudia tulichokiona pale. Yule mama alivamiwa, hatujui kisa ni nini, na ameuawa kwa kuchinjwa kwa kutumia, hatujui ni kisu au ni panga. Matukio haya yanatusikitisha, maana hatujui chanzo ni nini, na huyu hatujui chanzo ni nini. Mpaka sasa tunasubiri labda vyombo vya sheria watakuwa wamepata picha, watu tutambue kwamba kilichosababisha wao ni nini.
Saa 12 kasoro nimewahi nakata nakuja kwenye shughuli yangu hii ya kuchuma hizi njegere. Sasa nilipofika hapa barabarani tukakutana na watu wanakwenda kujua. Sasa nikasikia wanasema kwamba mtu ameuawa huku. Ni wapi? Ni huko juu kwenye kona. Tembea hivi utamuona kwenye kona huko. Kaenda nikashuhudia, nikamuona amelala. Tulikuwa watu watatu, tukawaona, tukamuona. Sasa tu nikacha wakatawanyika na mimi nikacha kwenye shughuli zangu. Haya matukio kwa namna nyingine, hasa katika kijiji hiki cha Nyamwigura, yanakwenda mfululizo. Yaani labda mwezi mmoja upite, maana mwezi uliopita sijui kama sikumbuki, kama haukuwa mwezi wa pili, tukio lingine tena lilitokea hapa. Kijana akauawa, akatolewa pikipiki, akachinjwa, akawekwa kwenye bwawa la maji.
Leo majira ya saa 3 asubuhi tumepokea mwili wa marehemu ukitoka katika maeneo ya Magoma, ukiwa ni mwili ambao unaonyesha kwamba huyo amekufa baada ya kuchinjwa shingo pamoja na mkono kukatwa vidole mkono wa kushoto na watu ambao hawajulikani waliomvamia. Kwa hiyo tumepokea huo mwili na huko mochwari.